Ligi ya Mabingwa Afrika inatarajia kurejea kuanzia Ijumaa hii ambapo FC Nouadhibou anacheza na Masandawana, TP Mazembe dhidi ya Pyramid, Jwaneng Galaxy anacheza na Wydad Casablanca, ASEC Mimosas dhidi ya Simba Sports Club, Etoile du Sahel dhidi ya Esperance de Tunis, Al Hilal akicheza na Petro de Luanda, Medeama dhidi ya Al Ahly na Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Hii ni match day 5 ama raundi ya tano, michezo ya tano kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Takwimu za wachezaji kutokea michuano ya klabu bingwa barani Afrika katika msimu huu wa 2023-24. Wafungaji kwenye magoli: Sankara Karamoko mabao 4 ambaye tayari ameondoka kwenye klabu ya ASEC Mimosas. Pacome Zouzoua mabao 3 Young Africans ndo anafuatia huyu akiwa amefunga mabao 3. Sheikh Omar Abdallah Fofana kutokea TP Mazembe amefunga mabao 2. Abdelraouf Benguit mabao 2 kutokea CR Belouizdad. Esomba Onana kutoka Simba amefunga mabao 2. Pape Ndiaye kutokea Al Hilal Omdurman vivyo hivyo amefunga mabao 2. Alexandre Gudei kutokea Petro Atletico de Luanda na akiwa amefunga idadi ya mabao 2 hadi sasa match day 5. Ngoma ngumu sana hii, michezo ya tano ukitizama mtu anayeongoza mabao ana mabao 4 ambaye tayari ameshaondoka hadi hivi sasa kwenye klabu yake ya ASEC Mimosas. Wachezaji wenye pasi za magoli katika michuano hii ni wawili tu. Sawa bana, eh? Pasi nyingi yani. Yupo Mahdu Karidula wa ASEC Mimosas pamoja na Kennedy Musonda kutoka Yanga, na yeye akiwa na pasi 2 za mabao katika mashindano ya ligi ya mabingwa msimu huu. Assist 2 yani kwa lugha rahisi, pasi za usaidizi.
Iliyozoeleka.
Maana kuna pasi kabla, wanasema pasi kabla ya mwisho, sawa eh?
Ndio.
Na pasi ya mwisho ambayo inakwenda kuzaa bao, pre assist and assist ama post assist. Bwana we, mambo ya lugha za watu haya.
Ndio.
Ukiona Kimwaga amenyamaza, pigia na mstari kabisa.
Wachezaji wanaoongoza kuwa na kadi za njano, Jacques Mbe kutoka Esperance du Sahel, Etoile du Sahel ya Tunisia 3, Sadio Kanouté Simba 3, Jonathan Sowah Medeama 3, Ben Al Esperance Sportive du Tunis 3. Waliokula umeme kwa maana kadi nyekundu hadi sasa, Jonathan Sowah Medeama ana umeme kadi 1, Osama Galal Pyramid ana umeme kwa maana kadi nyekundu. Babacar Diou kutokea FC Nouadhibou ana umeme. Anasema kusema Babacar Sarr nini hii? Amecheza lini? Hapana, huyu ni Babacar Diop kutokea FC Nouadhibou ya Mauritania. Yuko Salek pia kutokea FC Nouadhibou naye ana umeme. Sasa saves kwa upande wa magolkipa ama magolkipa ambao wameokoa michomo mingi hadi hivi sasa tukiwa tunaelekea kwenye raundi ya tano ama michezo ya tano. Yuko Gueson Foko kutokea Jwaneng Galaxy ambaye amefanya saves 21 hadi hivi sasa. Sawa bana, eh? Yuko pia Hey ambaye amefanya 21 pia kutokea Medeama ya Ghana. Ayub Laclade kutoka Simba yeye amefanya saves 12. Babakar Diop kutokea FC Nouadhibou amefanya 11. Aluin Badara Fat kutokea TP Mazembe akiwa amefanya save 10, wakati Amanallah Memish kutokea Esperance de Tunis 10 na Djigui Diarra kutoka Yanga akiwa amefanya saves 9. Hizi ni takwimu mpaka kuelekea kwenye michezo ya tano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. So ukiwatizama Young Africans wamechomoza hapa kwenye maeneo mengi zaidi.
Kwenye magoli, kwenye assist, kwenye saves.
Kabla achana na kwenye kadi nyekundu tu na kadi nyingi za manjano hapa ndo hawajatokea, lakini mnyama amewawakilisha hapa kwenye kadi tatu za manjano za Sadio Kanouté.
Na huko waweza akachomoza. Mnyama sikachomoza kwenye magoli, si ndio? Kachomoza kwenye kadi za njano. Hivi Kanouté alishakosa mechi moja au ndio hii anaenda kukosa?
No, alikosa mechi moja, alikosa ilikuwa ni game dhidi ya
Mara ya mwisho Simba sikacheza na Wydad. Kanouté hakuwemo.
No, kumbukumbu zangu zinanikumbusha, maana hii ni game ya tano hii inakwenda kuchezwa.
Yeah.
Maanake game ya mwisho alicheza na Wydad alikuwemo. Ile game iliyofuata
Game iliyofuata ipi tena? Game ya Wydad hii ya Bongo si ndio ya mwisho kwa Simba?
Alikosekana ile game nakumbuka, maana kulikuwa na game ya ASEC Jwaneng, sawa, Wydad ugenini, Wydad Dar es Salaam alikosekana ile, na kumbukumbu zangu zinanikumbusha hivyo ya kumbukumbu zangu zinanikumbusha hivyo.
Wydad. Kwa hiyo Dar es Salaam ndo alikosekana. Okay.
Kwa hiyo
Sema si haba.
kumbukumbu zinakumbusha hivyo. Na ligi inarejea kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Wawakilishi wa Tanzania wanapambana ili kuangalia namna ambavyo wanaweza wakazihitaji alama tatu zaidi. Ni rahisi na ni ngumu kiasi gani?
Ni ngumu sababu kuna ushindani mkubwa sana. Kwa mfano nazungumzia kundi la Simba la kina ASEC, Jwaneng Galaxy, Wydad na Simba wenyewe. Ukitazama tu inakwambia kwamba michezo iliyobakia ni kupata matokeo kwa upande wa Simba kwa ajili ya kwenda kwenye hatua ya robo finali. The same pia ukitazama hata kundi la Young Africans ambao juzi kuna mchezo wa kipolo ulipigwa kati ya CR Belouizdad na Al Ahly ambao ulitoa sare ya bila kufungana, kundi ambalo Al Ahly ana alama 6, Yanga 5, CR alama 5, Medeama pia na alama 4. Ni kundi ambalo liko wazi mpaka mtu wa mwisho kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa hiyo kuna ugumu, na ugumu huo ni kwenye michezo ambayo ni upcoming fixtures kwa upande wa timu zote mbili kupata matokeo. Matokeo ambayo kwangu mimi naweza kusema huenda akatoa sasa ile nuru na mwangaza kwamba wao wanaelekea wapi sasa kwenye hatua ya makundi katika michezo ambayo imebakia. Young Africans ana game dhidi ya CR Belouizdad katika uwanja wa Mkapa. Ana game pia dhidi ya Al Ahly kwa maana ugenini. Ni miongoni mwa michezo ambayo ni migumu sana kwa yeye kuvuka hicho kihunzi ambacho kwangu mimi nakiona kabisa kitakuwa ni tiketi ya kumpeleka katika hatua ya robo finali. The same pia kwa Simba ukiangalia katika kundi lake, kundi ambalo lilikuwa linatazamwa zaidi kama kuwa mchekea, lakini ndio unakutana wakina Jwaneng Galaxy ambao wako vizuri, wamepata matokeo, wakina ASEC Mimosas ambaye anaongoza kundi, Wydad ndio wanaonekana kama kuwa mchekea kwenye kundi hilo.
Yanga anahitaji ushindi kwenye game yake dhidi ya CR Belouizdad ili aamshe matumaini ya kwenda hatua robo finali, na Simba dhidi ya ASEC, hii ni fainali yake. Kama anashinda, uwezekano wa wewe kwenda utakuwa ni mkubwa zaidi.